Cheki
Sikiza tulia.
Sawa, sawa,
bana, toka kwa nyumba yangu.
Ngoja ngoja,
sawa,
Ah, watoke nje.
sikiza.
sawa.
Nimechoka. Hakuna tunaongelea.
We
Mtuongelelea huko nje.
Maria, tulia.
Cheki, toka nje.
Tulia, namwambia tulia.
Wewe amka utoke nje.
No, sawa,
Usinishike.
Ngoja.
sawa. Iko hivi. Cheki Abdullah.
Wewe kata hiyo kitu, acha kunirecord.
Mimi sawa, sawa. Acha nikwambie sawa.
Kata hiyo kitu.
Ulipe.
Mimi na wewe hatuachani bro. Cha lazima nakaa hapa.
Ah, wewe angalia, sikiza.
Siendi mahali, siendi mahali, imagine.
Ah, basi mimi mpaka huyo akuje nimuone aone ako sawa.
Akuji, enda umkomo. Si umesema okay, si umesema kuna pesa ya kulichukua rent, ya kulipa rent.
Sikiza. Mi
Si kuna pesa ya kulipa rent. Enda akachukue nyumba nyingine ukae na Bella.
Kuja hapa,
Atakuja hapa. Haki ya Mungu akuje. Sasa namdunga cha ukweli, sikudanganyi.
atakuja tuongee, alafu uwe nani?
Na nawaua. Akuje niwazike hapa.
Hello, what's up guys again? Welcome again to LEVYNE TV. So guys, today I'm here with another episode. So Abdul, ulikuwa unaitwa Abdul ama Abdi?
Abdul Dula.
Abdullah. So Abdullah ameniamua kuniita hapa hivi, akaniambia like there's a thing alikuwa anataka kuniambia after jana. So you said umeongea na Bella akakupatia namba yangu.
Bella nimeongea naye. Eh,
Si ndio? So guys, jana mnajua venye kwenda vizuri. So nimeamua kufika hapo to confirm everything juu nimeacha like Bella ameumia sana, like now ni kama ako sick because of the thing yenye happen. So nikaamua nifika hapa so that I'll know what's happening. Jana hakukwenda vizuri, hakuisha vizuri, but I'm here to know the truth. So it's better to know the truth we solve. Na kuna vitu by then nimeona mkiandika hapo ma comments. So I'm here to confirm like nijue what's happening. Niaje?
poa sana.
Niaje?
Oh.
So from the start nafaa kuanzia, there's a thing nimesikia kwamba Maria. People are saying you are not Maria, you are Grace. Is that a true thing? Inaweza kuwa nidanganya jana tukikuja hapa ama vipi? So we are here to clarify everything na nijue mbona Abdullah ameniita hapa. So before tuendelee, mimi ningetaka kwanza nijue identity za watu before we continue.
Yeah, I'm Grace.
You are Grace. Then mbona jana ukaamua kusema ni Maria?
Hivyo tu. Hivyo tu.
Hivyo tu. Abdul.
Yes.
Ni Abdul ama ni Abdi ama ni nani? Sasa mimi ni gani?
Abdul.
Abdul.
Eh.
So Abdul, well, what's the reason umenitia hapa? I want to know. That's why nimekuja hapa. Na nimekuja hapa, hamjanikaribisha kwa uzuri. At least nimekaribisha, lakini hapa sijui ni Maria ama ni Grace amenibondea vibaya sana.
Mimi nimekuita hapa ili tukuje tuongee, maana jana nilipewa namba yako na Bella, alafu pia wazazi wake pia walikuwa wananipigia simu wanisumbua, unaelewa? Eh. Sasa ndo nikaamua nikutafute.
Wazazi wa Bella walikupiga simu.
Eh, wazazi wa Bella sasa.
Then that's maybe the reason because ulikuja hapo ukamfukuza.
Ilibidi sasa mimi ningefanya nini? Unajua mimi sikumfukuza. Mimi sikumfukuza.
Nani alimfukuza?
Ni sababu ya nini hapa, si unamuona venye alikuwa ana react sasa hata kisu alishika, unaelewa? Sasa mimi ninge react pale, si unajua nini chenye kingefanyika lakini. Eh.
Anasema ndo ulimfukuza. Si alimfukuza.
Nilifukuza nani?
Bella tukikuja hapa jana anasema ndo ulimfukuza. Sio kitu kingine.
Mimi ndo nilimfukuza, si wewe ulichagua?
Wewe si ulishika kisu wewe, sasa mimi ningefanya nini?
By the way, tushikia kisu.
Hata sikuongea mimi by the way, hakuna kitu niliongea.
Oh, kwa hivyo unipendi unataka Bella?
Si
Ah ah, wewe ongea unitaki unataka Bella?
eti sikupendi. Sasa ah, tulia,
Niende nichukue kisu tena.
Sijakuja hapa.
tulia.
Nichukue kisu tena?
Sasa kisu ya nini tena?
Sijakuja hapa story. Sijakuja story na visu hapa.
Okay.
Sawa?
Okay.
So is it true ulifanywa a lot test ama kufanywa a lot test?
Nilifanyiwa. Eh.
Abdul, ulikuwa unajua sasa nitumie jina gani? Maria ama Grace? Umesema yako real ni Grace.
Mimi naitwa Grace. Yeah.
Yeah, Grace ulifanywa a lot test, si ndio?
Eh, nilifanyiwa.
Mbona like ulikuwa unajua Grace amefanywa a lot test?
Mimi nilikuwa najua lakini sikuwa najua kwa hiyo anaitwa Grace. Alikuja tu hapa akanambia kuwa anaitwa Maria, unaelewa? Lakini after kufuatilia ndo nikajua hiyo jina, lakini mimi nikanini tu hivyo
Okay, so before nikuje hapa ulikuwa lakini ushajua ni Grace.
Nilikuwa nishajua.
Lakini akikuja huko unajua ni Grace.
Eh, sikuwa najua. Aliniambia kuwa anaitwa Maria.
Ni kweli.
Eh, si nilichange jina, juu nilimove on. Eh, nilikuwa nataka tu kuchange jina.
Sasa umeishi tu ukinidanganya muda wote na sasa jina ni ya nini?
Sasa wewe jina ni ya nini? Si bora tunapendana? Wewe unakula jina ama unanikula?
Nakula jina na wewe.
So the thing is
Yaani usijaribu kunikasirisha Abdul. Jina unakula ya nini?
Hmm?
Unataka jina ya nini?
Mimi sasa utashinda tu naita mtu.
Ah, wewe achana na jina, si bora tunapendana ama niamke hapa niwache na huyu mtu wako.
Sasa wewe mimi jina sasa mimi nashinda nikuita jina ambayo sio hapa, kumbe mtu unaitwa Grace.
Si ukiniita huwa naitika.
Ah?
Si ukiniita huwa naitika.
Lakini si yako.
Ah ah, wewe si ukiniita huwa naitika.
Si yako jina.
Maria,
No, sasa
Si ukiniita huwa naitika.
Maria, Maria.
ngoja, ngoja.
Hatuna ubaya.
Ah ah, si ukiniita huwa naitika.
Hatuna ubaya.
Usisimame, sasa ni nini?
Si ukiniita huwa naitika. Si ukiniita huwa naitika.
Wewe sema yeye ama hapana.
Unaitika lakini si yako.
Huyo sasa nimemwambia jina langu.
Mbona wao hukujui nayo jina?
Kwani lazima nijue? Sio okay, mimi wewe kwako jua kama uko kujua naitwa Maria. Wewe jua naitwa Grace.
Sasa ndio umesimama mnataka kusemaje sasa?
Kaa chini,
Nataka kusemaje?
Kaa chini hapo tuongee.
kaa chini tuongee, to solve.
Maana pia mimi naweza kula vibao.
Mimi huwezi nipige, imagine. Mimi unaweza nipige? Ah, mimi huwezi nipige, imagine.
Wewe mara moja tu.
So the thing is, mimi sijakuja hapa tupigana ama kitu kingine. Sawa? We are here.
Mbona nini nimekuleta hapa?
Mimi Abdul ndiye ameniita hapa. Akaniambia kuna kitu alikuwa anataka kuniambia about Bella.
Oh, mwambie. Sasa mimi sitaki kuingilia stories zenu.
Ameniambia so the thing is, haina shida.
Wewe mwambie mimi ama mimi nitoke nje.
So
Yeah, the issue is mimi nasumbuliwa na wazazi wa Bella hivyo. Unaelewa? Sasa mimi nimekuita, wewe ndo ulimleta hapo, unaelewa? Mimi ndo nimekuita wewe tujue venye tutafanya kama tutaongea nini. Bella atulie kule na mtoto wake nini?
Kwani wewe ni mjinga?
Mjinga nini sasa?
Yaani wewe stories za Bella kutulia na kuhusu na nini?
Acha kunitukana, acha kunitukana. Sikiza.
Si wewe unanipenda?
So the thing is,
So acha yeye atulie ama akufe kwenye ako huko.
Sawa, ukumbuka yule niko na mtoto na yeye, unaelewa?
Sasa juu uko na mtoto na yeye unamtaka.
Nataka namtaka na mtoto wangu, unaelewa?
Sio unataka mtoto ama unataka mama? Unataka mtoto ama unataka mama?
Pia yeye nataka tuongee juu atashinda huko akikasirika hivyo kama yeye.
Na sasa kama unataka kuongea na Bella, sio ndio ongea na Bella huko. Unaita watu wakuja hapa kuturekodi tukifanya nini?
Akuja hapa tuongee, unaelewa?
Akuja kwa nyumba yangu muongee. Kwani uko na kichaa lakini?
Kwa nyumba yangu ama nyumba yangu?
Oh God, nani alipanga rent?
Hata kama unalipa rent lakini vitu ni zangu, vitu ni zangu.
Nani anakununulianga nguo? Nani kununulia nguo?
Tulia, ushaninunulia nguo gani wewe?
Oh God.
Nguo gani umeninunulia?
Yaani umeita watu hapo kuja uniibishe?
Siki wewe ndo unaniaibisha. Sasa
Na kuibisha na nini?
so Abdul, kaa chini tuongee.
umeninunulia nguo lini?
Sawa? Kaa chini tuongee. Unajua
Niambie,
Hey.
the thing is, jana tukikuja hapa we were not received in a good way.
niambie.
Juu sisi tulikuwa tubishe huko tuingie, but juu venye ulijibisha Bella ndio maana akaingia akaforce kuingia. Si hatunge force tuingie hapa ndani by force. Eh? Hatunge force tuingie by force.
Sikia huyu mwanzo ndo alinipandisha, anashika kisu hapa mbele ya watu, anaangalia tu, anataka kuonekana mimi ni mnyonge hapa sasa unashikaje kisu hapa?
Oh, mimi nilikupandisha. Mimi nilikupandisha. Oh, kwa hivyo mimi nitulie ninyang'anywe bwana nikiona.
Yule ni
Nitulie ninyang'anywe. Uliona wapi kitu kama hiyo? Nitulie ninyang'anywe bwana. Kwani mimi ni mjinga?
si tu unanyang'anywa bana.
Nafanywa nini?
Elewa yule before kia seti na kucheza before nipatane naye nilikuwa na ule nikazaa mtoto, unaelewa?
Nafanywa nini? Mimi unicheze kwa nyumba yangu. Mimi sijakataa. Hata mimi kabla nipatane na wewe nilikuwa na mwingine, lakini sijaimleta kwa nyumba. Kwa hiyo pia wewe mnaenda mnamalizania huko.
Hujamleta kwa sababu nyumba ni yangu si yako, unaelewa?
We, Abdul, si kuna lodging?
Hmm?
Si kuna lodging? Na si mwana malizania huko kwa lodging.
Naelewa.
So wacha nikuulize, huko unaweza mkubalia ende kwa lodging na mwanamke mwingine?
Ende kwa lodging, lakini sisi tukuletea wanawake kwa nyumba. Mimi nishakuletea mwanaume kwa nyumba.
Na mtoto wangu tupeleke lodge pia.
Peleka kwa lodging huko mwende kwa shosho yake. Lakini sisi tuniletea ati mwanamke kwa nyumba. Uko na akili mzuri kweli?
Wewe sasa niambie wewe.
Hey.
Achana na huyu sijui anaropokwa ama nini.
Me the thing
Unaropokwa nini?
Tulia, ngoja nitakunyonga.
is, mimi acha niwaambie.
Utanyonga nani?
Acha niwaambie.
Wewe
Cheki haka mwanaume. Mimi unaweza
Cheki,
ati
ninyonga?
acha niwaambie, acha niwaambie, acha niwaambie.
mwanaume ndo kanaka kupa raha kila siku.
Unanipata lakini babu huwezi kusimama hapo, huwezi kusema ati mwanamke akuja kwa hii nyumba.
Lakini sasa venye huko huko unasikia raha.
Sasa siende basi mfuate huko, lakini si hapa kwa nyumba.
Ni sawa basi nitamfuata, ngoja.
Lakini si tuweze kunipigia kelele unani we.
Huyu mwanamke una kelele.
Si ati nina kelele, natetea what is mine.
Gani?
Umenisikia?
So iko hivi. Mimi sijakuja huko like tuanze kujibizana ama kitu kingine. Sawa? I'm here because like we should see on our way we solve these issues. Unajua jana venye uliamka hadi ukachukua kisu, it was not a good picture.
Hata nilikuwa niwamwagie maji, imagine. Thank God hiyo maji kushika moto kabla mtoke. Ningewaosha nyinyi wote.
Ungejaribu ungenijua mimi na.
Ningekujua nini? Ningekujua juu kuleta mwanamke mwingine kwa nyumba.
Sisi yule si mwanamke mwingine, yule ni bibi yangu tulikuwa
Ule ni nani? Bibi. Yaani unakaa hapo kuniambia kuna bibi?
Na si nilikueleza.
Ulinieleza lini? Uliniambia kuna sister yako anafanya kazi Saudia. Au kuniambia kama kuna bibi mwenye ako Saudia?
Mi nilikwambia acha kujifanya uelewi. Nilikwambia kwa mimi niko na mtoto, unaelewa?
Hakuna kitu yenye uliniambia bro, na mimi nilikuwa naenjoy kukula pesa. Ambia Bella arudi Saudi tukule pesa.
Sasa
Hadi umeanza kuitana bro tena surely.
kule angalia
Eh?
Arudi huko tuatume pesa tukule.
So wacha nikuulize. Unapenda Grace?
huyu sasa angalia, acha nikueleze. Kwa sababu sasa yeye ndio
Wewe sema yeye ama hapana, si umeuliza swali.
Jibu tu once. Unampenda Grace au umpendi Grace?
Una explain nini?
Because mimi sijakuja hapa nikuje kuharibia ndoa. Sawa?
Bella na mtoto wangu, unaelewa?
Wewe unaulizwa swali ya Grace, hujaulizwa kama story ya Bella. Sema yeye ama hapana.
Mimi sijakuuliza Bella. Unapenda Grace ama umpendi?
Grace nampenda. Maria nampenda.
Unampenda.
Nampenda.
Na huyo mwingine juu na ametushikia kisu hapa jana Grace. Unajua kumpatia ni time yeye aweze kujichagulia.
Sasa
Because ulikuwa na like ni kama unamthreaten. Hakuwa na uwezo wa kutaka kuongea.
si tunamthreaten.
Achague mwanamke mwingine mbele ya macho yangu. Wewe wachaguliane huko.
Unajua nampenda lakini the issue is Bella niko na mtoto na yeye alafu tumesaidiana sana, unaelewa?
Abdul, shida yako ni? Mimi sijakataa story ya mtoi, sawa? Sio sikuwa mtoto na yeye.
Alafu
Mimi simlee watu mtoto wenu, lakini asikuje kwa nyumba yangu. Ama kwa mwa nyumba nyingine mko mna mitu huko, lakini si kwa nyumba yangu. Sijui kama umenielewa. Mimi sina issue na mtoto.
Grace, acha nikuulize.
Eh?
Me from the thing nasikia watu wananiambia to my fans, wananiambia you had two kids. Is that true?
Yes.
Na uko na wao ama hauko na wao na
Niliwapeleka kwa baba yao.
So ukabaki wewe peke yako.
Yes.
So ulikuwa umeambia Abdullah hapa hivyo?
Si kwa nimemwambia.
Na ameshinda tu akinidanganya, mi sielewi.
Okay, umemwambia.
Na kudanganya nini?
Ananidanganya tu, ananidanganya mpaka majina, ananidanganya mpaka majina.
Na kudanganya nini? Wewe kama tunapendana how?
Grace mara Maria, maybe kwengine hadi una
So acha nikuulize, uliniambia mmekaa na Grace kwa relationship ya 1 year, si ndio? Kwa hiyo 1 year mmekaa kwa nyumba for how long?
Si kama miezi 9 hivi.
Miezi 9. So mlijuana in about 1 year, then those 3 months hamkuwa pamoja, alafu ndo mka move in.
Aliamua kukuja tu hapa akae.
Niliamua kuja tu hapa akae. Kwani nilijileta? Nilijileta.
Si ndio ulikuwa?
Nilijileta. Sasa uliniambia nikuje.
Alafu sasa si umejua kwa si umejua nyumbani yangu sasa.
Na alafu si nikakuja. Lakini nani huwa analipa rent?
Hata kama unalipa rent lakini mwanzo ngoja sikize nikwambie, unaona hizi vitu hapa? Hizi vitu zote hizi huyo dem ndo ni zake, unaelewa? Yeye ndo alikuwa anatuma do ananunua. Sasa
Na sasa babe, shida iko wapi? Alikuwa anatuma pesa, unanunua vitu.
Sasa sasa huko ako absent kabisa, mi najua ndo nashinda nikipigwa simu hapa na wazazi wake wananisumbua, sijui nitafanya nini.
Sasa wewe unatakaje? Unataka kurudiana naye?
Si eti nataka kurudia, mi nataka akuwe poa tu kwenye
Akuwe poa kivipi? Umuongeleshe atulie. Na sasa umfuate huko.
Atulie.
Unataka nikupe ruhusa umlete hapa kwa nyumba?
Si akuje, si unajua pia wewe ulireact vibaya pia.
Akuje kwa nyumba? Akuje hapa kwa nyumba? Hauna akili bro.
Si ndio?
Ule mwanamke mwingine kwa nyumba?
Usiniambie sina akili, tulia.
Cheki bana, huwezi leta mwanamke kwa hii nyumba, sawa?
Cheki tafadhali.
Huwezi leta mwanamke kwa hii nyumba, sawa?
Acha niwaambie. Acha niwaambie.
Utaniambia sasa sina akili, unaniambia nini?
Acha niwaambie, mimi sijakuja hapa niwaharibie ama tukuja kubishana ama kitu kingine. Si ndio? Wewe ndio umeniita hapa, si ndio?
Lakini umesikia na akili, ataleta mwanamke mwingine kwa hii nyumba.
So
Si nyinyi mpeleke hiyo loyalty test?
Usiniambie sina akili. Angalia.
Hiyo loyalty test basi pelekeni kwa mama yake Bella. Huko, mwende mkaongelelee huko.
Sasa huko atatestiwa mamake ama nani?
Nyinyi mwenyewe tu atatestiwa mama, mtoto, nyanyake wote. Si pia utakuwa hadi babake mjinga huko ndani. Mimi huwezi kuja hapa kuna kila bidhaa nilikuwa busy nikichat.
We atakuja hapa,
Atakuja hapa. Haki ya Mungu akuje. Sasa namdunga cha ukweli, sikudanganyi.
atakuja tuongee, alafu uwe nani?
Na nawaua. Akuje ni wazike hapa. Nenda umlete. Nenda umlete. Unataka kumleta? Ewe nenda umlete.
Yeye acha angalia, sijui bro tutasaidianaje huo.
Nenda umlete. Nenda umlete.
unajua ndio maana mimi umeniambia nikuje. So the thing is ulikuwa unataka nikuje nimlete hapa ama ulikuwa unataka vipi?
Si eti umlete. Mimi nilikuwa nataka ujue venye tutasaidiana atulie, unaelewa?
Kwa sasa hii yenyewe I feel poor.
Ujue si unaelewa?
Hiyo ni reality.
Alafu sasa the issue nini?
Ako depressed.
Mimi nasumbuliwa. Si hata kama mimi ningekuwa sumbuliwi mimi singekuita. Nasumbuliwa na wazazi.
Na siuende basi kwa huyo mamake mkaongelelee huko.
Sasa nikafanya nini kwa mamake? Mimi nilidate mamake.
Na sasa unataka mwanamke akuje hapa. Basi ekeni yote test kwa barabara basi. Mreconcile kwa barabara lakini si kwa nyumba. Mimi hapa hakuna mwanamke ataingia kwa hii nyumba. Hata mama yako hataingia kwa hii nyumba.
Hii nyumba amelipia, elewa hii nyumba vitu mob hapa ni zake, unaelewa?
Ai. Kwa hivyo sasa nikufe ama nifufuke?
Utajua kama utafufuka, utajua kama utafufuka.
Vitu ni zake nichukue nifanye nini? Ama nichukue vitu zake nitupe nje alafu ninunue zingine. Sitaki aibu na ujinga yenye unaongea mbele ya kamera na ama mnanirekodi nikifanya ujinga hakuna.
Tulia na angalia unanitukana aje sasa?
Mbona unaniambia ati mimi sina pesa?
Rent yako mimi naweza jilipia mwenyewe pia.
Mbona ulipangi?
Ukitaka uende.
Na mbona ulipangi?
Unaona? Ah?
Na mbona ulipangi?
Si ulisema utakuja ulipe?
Mimi na wewe hatuachani bro. Cha lazima nakaa hapa.
Ah, wewe angalia sikiza.
Siendi mahali, siendi mahali imagine.
Ah, basi mimi mpaka huyo akuje nione aone ako sawa.
Akuji, enda mkomo. Si umesema okay, si umesema kuna pesa ya kulichukua ya kulipa rent.
Sikiza.
Si kuna pesa ya kulipa rent. Enda akachukue nyumba nyingine ukae na Bella.
Alafu hapa
So uko sawa akileta akienda mweka huko uko sawa.
Hapa nakaa. Wenda mweke huko lakini kila siku unalala kwa hii nyumba. Enda umlete ndio next week tupange mazishi yake tuende tukule mchele umboi. Enda umlete.
eti mazishi.
Enda umlete.
Mimi nikiwa wapi mimi?
Ah, wewe ukiwa wapi unaniweza kweli?
Mimi sikuwezi.
Oho, enda umlete.
Naishi pia na
Either tumzike peke yake ama niwazike mkiwa wawili nibaki na huyo mtoto nikimlea kama stepmother wake.
unaota.
Sawa basi, acha tuone.
Amko uko joni.
Acha tuone, si tuko hapa tuone. Enda umlete. Sasa ni mwanaume.
So iko hivi, Grace and Abdullah.
Enda umlete.
I'm not here for a fight. Mimi sikuja kupika fight hapa ama tuanze kupigana ama nini.
I was here, ameniambia tu nikuje, there is nothing. Akaniambia umeongea jana na yeye, nikuje tuongee. Unasikia? So ikifika hapo time mnaanza kurushiana maneno, mnataka sijui ni kupigana.
Hakuna kuongea, tulikuwa tumeongea na yeye.
Ongea na kierere hapa tujue tutafanya vipi, unajua?
Ona, hakuna kuongea, niliongea na huyu mwanaume eti awalete kwa nyumba tuongelee stories za Bella. Kwani niko na kichaa?
Huku si uniambia umeongea na yeye?
Ah, unaongea na yeye wapi mimi?
Nilimwambia mimi kwa anakuja, nilimwambia anakuja.
Lakini kuniambia kama anakuja tuongelee stories za Bella, mimi siwezi kaa chini tuongelee huyo mshenzi.
Sasa
Sawa? Siwezi kaa chini tuongelee huyo mshenzi. So kama wewe unataka kuongea na huyu, endeni nje mkafanye leo test zenu huko. Hiyo jinga mnanifanyia hapa sijui hata ni nini.
hiyo kitu inakuhusu wewe leo, inakuhusu wewe.
Inanihusu na nini? Inanihusu na nini?
Mbona ufukuze mwenzako jana?
Mimi namfukuza. Kwa hivyo tukae hapo ukilala huko, mimi nalala hapa hapa hivi kila mahali.
Umshike. Kwani alikuja alale ama alikuja tuongee?
Na si mbona muongelelea huko nje? Si ni vitu zenu private. Lazima nisikie vitu zenu. Wewe tumia akili bana.
So we should solve this thing. I know iko na nini mingi. Hata you have a past. Unaona? You have a past and the girl ako na past pia. So tukimwacha like aka in that state yenye yako is not a good state because the girl
Unajua unanipigia kelele. Unanipigia kelele, sawa? Tena nasikia ni kama unanidinya akili. Unanipigia kelele. Sawa? Kama mimi niko na past yangu, si nilikuwa na mwanaume na watoto? Mimi huyu mwanaume nishamleta kwa nyumba. Ushaisikia nikiweka watoto wangu kwa mix yetu? Hujaisikia? Lakini unataka kuniambia unataka kuweka watoto wako kwa mix yetu kwa sababu nyinyi ndio mlizaa design mimi sikuzaa ama?
Sasa kwa hiyo mtoto wangu akija hapo utamfukuza?
Namfukuza kama umbwa tena namkimbiza mbio.
Sikia huyu.
Namkimbiza mbio. Ushaona mtu?
Sasa wewe ndio utatoka kwa hii nyumba.
Mimi nitatoka.
Mimi nishakwambia wewe angalia, fanya hivi.
Mimi nitatoka. Si tuko hapa tuone. Wewe cheki bana, tokeni nje.
Wewe fanya hivi. Unatafuta, unasikia, ngoja.
Nataka kuoga, tokeni nje.
Tulia, tujamaliza, tulia.
Tokeni nje. Cheki bana, toka kwa nyumba yangu.
Sawa, sawa, sawa.
Ngoja, ngoja, tulia.
Watoke nje.
Sikiza.
Sawa.
Nimechoka. Hakuna tunaongelea.
We
Mtuongelelea huko nje.
Maria tulia.
Cheki, toka nje.
Tulia, nakwambia tulia.
Wewe amka utoke nje.
No, sawa,
Usinishike.
Ngoja.
sawa. Iko hivi. Cheki Abdullah, mimi sawa, sawa.
Wewe kata hiyo kitu, acha kunirecord.
Acha nikwambie sawa.
Kata hiyo kitu.
Mimi sitakangi violence.
Mwanamke
Sawa?
Cheki bana, amka bana.
kisirani huyu.
Ni sawa.
Amka.
Ni sawa. So Abdullah, let's plan tuongee. Sawa? Mimi sitakangi violence ama kitu kingine.
Muongelelea huko nje.
Sawa?
Msiniletee ushetani kwa nyumba. Bella, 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 who is Bella?
Sawa.
Hiyo mwenye ilikuwa inafanya kazi Saudi na
Wewe sikiza, angalia,
Bro,
inafanya nini?
sasa mimi ndo nitashinda kusumbuliwa,
tutaongea tu baadaye.
Wewe toka, tokeni nje bana.
unaelewa?
Twende bro, twende hivi.
Ngoja tu.
Tokeni, pita.
Acha tutoke. Sawa.
Pita. Wewe pita bana, una record nini? Ama nikuvanishe kitu chini.
Bro, bro, tutaongea baadaye.
Pitish beta, wewe toka.
Wewe sawa, lakini
Mtaongea, mnaongea, mnaongea, mnashinda kama mnataka tu chakula.